Kipindi cha mwaka mmoja sasa, Wakenya wanaendelea kukabiliana na hali ngumu ya maisha inayowapelekea kuhangaika kuweka chakula mezani. Ijapokuwa wengi wamekuwa wakijizatiti angalau kuondoa umaskini katika familia na kuwasomesha watoto, hali inazidi kuwa mbaya. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco likichukua usukani wa kusimama na wanachama wake kwa kuwapa mikopo ya kuanzisha biashara ambazo zitawasaidia kujikimu kimaisha. Francis Wambua kutoka eneo la Kilala, kaunti ya Makueni, alijiunga na shirika hili mwaka wa 2018 na kuanza kuwekeza shilingi 100 na kwa sasa ameweza kuchukua mkopo mara mbili kutoka kwa shirika hilo.
Kwa majina naitwa Francis Wambua Ndeti. Kanisa langu ni la MBC Kilala, iko Makueni County. Sacco niliingia 2018. Nilianza kusave na 100 na nimeendelea tu na kuchukua loni kama kawaida na nimeweza kufaidika sana.
Mikopo kutoka kwa ABC Empowerment Sacco imemsaidia Wambua kukuza biashara yake ya duka na kulipa karo ya watoto wake.
Nimechukua nikalipa school fees na sikupata matatizo yoyote, na ingine nikaweka kwa duka kwa biashara. Nimekuwa nikitumia kwa school fees na ile inabaki naongezea stoko kidogo tu.
Kulingana na Wambua, shirika la ABC Empowerment Sacco limemfaidi sana na huwa wanapata maelezo zaidi ya shirika hili kupitia vikundi ambavyo vimeundwa makanisani.
Mimi nilipenda kujiunga na MBC Empowerment Sacco kwa sababu nimeweza kuona wengine wale walikuwa wameingia hapo mbeleni vile wamekuwa wakisaidika. Nimeona kuna wengine wameanza wakianza biashara ikiwa ndogo, wameweza kuendelea hata wakafikia kiwango ya juu sana.
Aidha, aliwahimiza wengine kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco ili wajiwekee akiba inayoweza kuwasaidia katika maisha ya baadaye.
Mimi kama mwanachama, ikiwa nimeshaingia kwa hiyo sacco nikafaidika, ningeweza tu kutoa wito au mwito kwa wale ambao hawajaingia wakaweze kuingia, waweze kufaidika kama mimi na wengine. Nimeona ni nzuri sana. Tunalipa interest ile ya chini sana na karibu kila mtu anaweza kuafford kulipa.
Caro Christopher, Undugu TV.